Watu sasa hivi wawe wanamnyima pombe Haji, wamnyime pombe Haji, kwa sababu akilewa anakuwa kama mtu amechanganyikiwa, anatoa siri za watu. Bugatti anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu ana maadui wengi mno, ana maadui wengi na anazidi kuwatengeneza, na maadui hao anawatengeneza yeye mwenyewe. Mara nyingi huwa ni mtu ambaye anapenda kutengeneza migogoro na watu. Tumeona kipindi anatoka Simba Sports Club alitengeneza migogoro mingi na viongozi wa Simba pamoja na watu ambao walikuwa ndani ya Simba, mashabiki, wanachama. Alitengeneza vitu vingi sana. Mashabiki wa Simba wakamchukia, viongozi wa Simba wakamchukia, wamemfungia vioo. Akaenda ndani ya timu ya Young Africans ambao walimpokea Young Africans, nako wakalianzisha la kulianzisha. Viongozi wa Yanga wakamfungia vioo. GSM akaona huyu mimi na Haji tunajuana, tumekulia sehemu moja, tumelelewa sehemu moja, wote watoto wa Kariakoo wale, ngoje huyu mimi ni muhifadhi, japokuwa hafanyi kazi ndani ya timu ya Yanga, lakini mimi niendelee kumlipa mshahara kama ambassador wa GSM. Sasa umeona kilichotokea? Mwenye tabia yake ni tabia yake tu, hawezi kuacha. Kaka, kuna muda watu wanaweza wakakusema kwa mabaya kwamba huyu jamaa anaonewa, lakini kuna muda watu wanakurudia wewe mwenyewe wakiona kwamba huyu kila siku mbona analalamika yeye tu anaonewa. Haji ni mtu mmoja wa kulalamika sana ya kwamba anaonewa, mtu ambaye analalamika sana kwamba anaonewa na watu, watu hawampendi, lakini unaona vitu vyake anavyofanya. Kaka, huyu GSM anaweza akawa na moyo tena wa kuridhia kuendelea kufanya kazi na Haji Manara, kitu ambacho amezungumza kwenye voice ambazo zimevuja mitandaoni.
Haiwezekani.
Anaweza kweli akamwamini Haji kama zamani? Hakuna uaminifu, ameuvunja. Ni mtu ambaye ameonekana kabisa ni msengenyaji, unafiki. Bosi wako ambaye anakuweka mjini, bosi wako anakulipa mshahara mkubwa, tena mara nyingi huwa anatamba kwenye interview ya kwamba mimi pamoja siko ndani ya timu ya Yanga, lakini ndio mtu ambaye analipwa fedha nyingi kuliko mchezaji yoyote na mtu yoyote ndani ya Yanga. Yaani leo hii Manara anatamba kwamba analipwa mshahara mkubwa kuliko Stephane Aziz Ki, kuliko Pacome Zouzoua, kuliko Engineer Hersi. Yaani yeye ndio mtu ambaye analipwa mshahara mkubwa. Sasa kwa huyo tajiri ambaye anakulipa mshahara mkubwa, unakwenda kuongea maneno ambayo yanasambaa mitandaoni, tena unamsifia mke wake ya kwamba mke wake, mke wa GSM ni mzuri, nilivyomuona nilichanganyikiwa kwa mara ya kwanza. Toa siri za bosi wako ya mke wake. Tunajua kabisa yule ni bosi wako ni Muislamu safi, tunaelewa hivyo. GSM unasema mke wake kachonga, ameenda kuchonga shepu, na kati kwenye dini ya Kiislamu tunaamini ya kwamba kuchonga shepu, kuenda kufanya vile tofauti ambavyo Mungu amekuumba ni dhambi. Sasa GSM utajisikiaje? Zinatapakazwa habari mitandaoni ya kwamba anasikia leo Manara akaenda kupeleka maneno ya kwamba mke wake kachonga shepu. Kiislamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Ameenda kutoa aibu ya bosi wake, aibu ambayo inaenda kuchafua kabisa kwa misingi ya dini yake. Eti mke wa GSM kachonga shepu, sura yake imetengenezwa na haijatengenezwa Uturuki, ile imeenda kutengenezwa Marekani. Kaka, huyu Manara anapata wapi ujasiri wa kuzungumza vitu hivyo? GSM ni tajiri mkubwa sana, tunamheshimu nchi hii. Hadi mke wa mdogo wake GSM katoa siri zake. Yaani ujue kabisa Bugatti mtu aina gani. Na Bugatti huyu ujasiri anautuliaga wapi? Unajua huyu jamaa muda mwingine watu wanajiulizaga huyu jamaa huyu ujasiri anautoa wapi? Kwa sababu kipindi anatoka Simba alikuwa ametoa vitu vingi sana kumhusu tajiri wa Simba, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji. Watu wakawa wanajiuliza huyu jamaa huyu ujasiri anautoleaga wapi? Mohamed Dewji ni bilionea namba 1 Afrika Mashariki, bilionea namba 13 Afrika. Wewe ndugu yangu mimi mtoto wa Kariakoo, muomba Mungu mpaka GSM akupe hela, unaenda kutoa siri za bilionea namba 1 Tanzania.
Leo hii kahamia kwa bilionea, tena mtu ambaye anamlipa mshahara. Hivi huyu Haji ni mtu aina gani? Hivi kaka, mtu wa namna hiyo hata siku aseme kwamba anaonewa, unaweza kumtetea? Unaweza ukamtetea?
Ngumu sana.
Mohamed Dewji na Simba wamemuonea. Engineer Hersi kumweka pembeni ndani ya Yanga, kuingizwa Ally Kamwe kaonewa. Haya, GSM amweke pembeni. Na huyu ndio kawaida yake Haji, ya kwamba ana kawaida ya kuondolewa kila maeneo ambapo huwa anaenda. Na sijui ndugu yangu shida yake kubwa ni gani? Leo hii maneno yake mwenyewe anamlaumu mke wake ndo kamrekodi. Na wakati ameyazungumza wakiwa kwenye wako wengi, walikuwa wengi wakati anazungumza yale maneno. Leo hii anamlaumu mke wake. Inawezekana kweli mke wake akarekodi, lakini pia kwenda moja kwa moja direct kumlaumu ex mke wako nao ni tatizo. Na ndio hapa tunakuja mara nyingi huwa wanasema hawa wanawake pia wanaoenda kwa Haji mara nyingi wanakuwaga hawampendi, wanamjua Haji. Yaani leo hii mwanamke akiingia kwenye mahusiano na Haji, akiolewa na Bugatti, anakuwa attention mno. Haji mimi naomba nisikilize vizuri, atajifunza kitu. Yaani akisikiza maneno yangu mimi atajifunza. Hawa wanawake ambao huwa anawaoa mara nyingi wanaenda pale wana vitu vyao tayari wameshaviweka kichwani. Wameshamsoma Haji ni mtu wa aina gani. Wamejifunza kupitia mahusiano ya Haji ya nyuma ambayo amepita. Kwa hiyo mara nyingi awe makini nao sana huwa anapoongea, yani kuna vitu akiviongea awe makini nao sana, kwa sababu waweza kaongea vitu kumbe wengine wenzake wanamrekodi hao wake zake. Siku mnakuja kumpa taraka mnaachana, ndo haya tunakuja kuyaona yanavuja mitandaoni. Yule mdada ex mke wake kuna vitu amevizungumza jana, nilikuwa naona kwa mtandao wa Instagram, anakwambia kwamba hivyo ni vidogo tu ambavyo vimevuja, unanitaja mimi kwamba mimi ni shetani nimeviweka mtandaoni. Hivi nikisema nieleze yale uliokuwa unayazungumza, wewe utakufa, utazimia. Yaani kwamba yule mke wake kuna vingi ambavyo anavijua kuhusiana na Haji Manara, kasharopoka vyote. Umeona tatizo la Haji Manara?
Kweli.
Leo hii watu tukisema tunaonekana ya kwamba tunamuongelea vibaya Haji Manara. Na mimi nakwambia Haji ajifunze kupitia sisi ambao tunamzungumzia. Sisi tunazungumza ili mradi Haji ajirekebishe, aache kuropoka ropoka. Akikaa na hao mastaa hawa wakina Mondi, wakina Alikiba, wakina Harmonize, matajiri hawa wakina GSM, wakina nani, aache kuropoka, kwa sababu kuna siri anaziropoka watu wanaziweka hapa. Kuna siku nyingine hawatakuja kuwa karibu na wewe kwa sababu washajua kama wewe ni mropokaji. Kuna siku watazungumza vitu ukiwepo, utaenda kuzitoa hivyo vitu kwa watu wengine. Hivi leo hii kwa hichi kilichotokea, unadhani kuna mtu atatamani kuwa karibu na Haji kama rafiki yake, kukaa naye kupiga naye story?
Hapana.
Story zetu za mjini zile kwamba bwana Haji unakumbuka labda hivi. Kila mtu ataogopa kwa sababu anajua mimi nikiongea na Haji, Haji ataenda kulieleza sehemu nyingine. Nikiongea na Bugatti ataenda kulieleza sehemu nyingine. Haji ni rafiki wa Diamond Platnumz, lakini kwa hizi siku za usoni tumeona Diamond anamweka pembeni. Yaani kuna namna ambavyo Diamond anamkataa Haji sasa hivi kwa sababu ameshamjua Haji ni mropokaji. Haji na Alikiba walikuwa marafiki. Kijuzi muona ilivyokuwa anamzungumza. Anamsema, anamsimanga, kumbe wenzao wanamrekodi. Eti Alikiba ajue kuimba na banapua. Ukimweka Alikiba na Diamond, Alikiba ataibika, atadhalilika. Sijui yule anayejiita tajiri ana hela, kumbe anakuja kunikopa mimi 500,000 5. Sasa hivyo ni vitu ambavyo sisi wenyewe tukiviongea tunaonekana labda hatumpendi Haji Manara, lakini mimi nasema kwamba Haji ni mtu maarufu sana katika nchi hii. Haji ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi Tanzania. Haji ana nguvu kubwa nchi hii, sasa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna sehemu anatakiwa ajirekebishe ili mradi kutengeneza status yake vizuri. Haiwezekani wewe kila siku usemwe wewe, kila siku uchukiwe wewe. Ukiona watu wanakusema sana, muda mwingine kaa pembeni, jifikirie, kwani mimi nakosea wapi? Sio kusema tu oh, mimi wananiongelea vibaya mitandaoni, mimi nitakufunga. Mskati dada Maimartha alizungumza kitu kuhusiana na Haji na ex mke wake Zai.
Haji akamtishia Maimartha, anakwambia mimi naenda kuufunga. Sasa kwa hiki ambacho tunazungumza kimetokea mtandaoni, kinatembea, watu wanakizungumzia, haya atawafunga wangapi? Maana wote tunakiongea hicho hicho. Wangapi atawafunga? Kikubwa abadilike. Abadilike, abadilike, abadilike. GSM leo hii akisema mweke pembeni Haji Manara atakimbilia wapi? Kwa sababu Yanga pale sasa hivi aliyomshika Haji Bugatti ni GSM. Akina Hersi kule mambo haya hivi, kule kwenye uongozi cabinet ya Yanga mambo haya hivi. Kwa hiyo aliyomshika pale mpaka sasa anajinasibu na kutamba kwamba yeye ni mwanachama na shabiki wa Yanga ni GSM. Simba kule kashaya vulunda. Unafikiri kwa mambo hayo tokea mzee Balesa Azam atamruhusu Haji aingie akatoe siri za Azam kwengine? Kaka, huyu mtu kayavurunda na kila sehemu anayavurunda, sio huko, yani kutoka huko nyuma. Yeye kazi yake ni kuvurunda, vurunda, anaondolewa, anaweka huku, anavurunda, anaondolewa, anaweka huku. Anapata uambasada huu wa makampuni mbalimbali, lakini mara muda mfupi unaona kampuni limejitoa kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo kuna vitu ajirekebishe, ajirekebishe Haji Sunday Manara. Bila hivyo ndugu yangu atakuja kuwa waongeaji wa mtandaoni kama mimi. Mimi nakwambia bila hivyo sasa naweza tukaja kumuona Haji Manara anakuwa kama Mwijaku au anakuwa kama Baba Levo au anakuwa kama mimi hapa. Yaani akiletewa maiki anaongea mambo ya watu. Umeona? Maana mabosi akikufukuza kaka utafanya nini? Ana TV yake ile na Instagram zake zile kubwa zina followers wengi, atakuwa kazi yake ni kuongea tu mradi na yeye mambo yaende. Basi utakuwa kufukuza. Kwa sababu watu hawataki watu wa Mbeya, matajiri hawa hawataki kufanya kazi na watu wa Mbeya. Watu waongo waongo. Mimi kaka nashukuru Mungu sana. Mungu ameniumba najua kuishi na watu wa aina zote. Mimi hapa najua kuishi na watu wa aina zote, na mimi katika dunia hii nchi yoyote naweza nikaenda nikaishi, kwa sababu najua misingi ya kuishi na watu. Mimi naweza ukanitoa hapo ukanipeleka Vatican pale makao makuu ya Roman Catholic. Sio Mkatoliki, lakini ukipeleka pale naweza nikaishi kana mimi Mkatoliki na mtu sistuke. Unaweza ukanitoa hapo ukanipeleka Afghanistan kule ambako Waislamu ndio kuna itikadi kali, nikaenda nikaishi ukaamini kwamba si huyu naye ni Muislamu mwenye itikadi kali. Unaweza ukanitoa hapo ukanipeleka popote nikaishi, kwa sababu najua misingi ya kuishi na watu. Najua kuishi na maskini, najua kuishi na tajiri, najua kuishi na msanii, najua kuishi na shehe, najua kuishi na padri, wote najua, kwa sababu naheshimu watu wanaofanya mambo katika dunia hii. Lakini Haji huwa hana hiyo kariba. Akiishi na wewe miaka miwili, mwaka mmoja, kayativanga siri zako unaenda kuzikuta kwa Mange Kimambi. Kama unataka kuwa kama mimi mwongeaji mtandaoni, tunamkaribisha. Lakini kama anataka kuendelea kupata ubalozi huo na kuaminiwa na watu wakubwa, Haji abadilike, abadilike.